Niko hapa juu ya one reason and one reason alone. But before tuende hapo, I need you to check this reaction video and listen to this song. I love that switch. So a lot is happening. A lot is happening. Now, sababu tuko hapa, sababu uko hapa, maybe sijui mbona we uko hapa. Unaweza niambia kwa comment section. Video inakwambia reason tuko hapa. This is another revisiting video,
Nani alidhani tutafika hapa? Nani alidhani tutafika hapa? Kumbukumbu vuta, kumbukumbu vuta.
I got some memories from back in the day.
which ni a series where, as the word says, tuna revisit old music, art and media. Imekuwa long since nifanya revisiting video, maybe hujui kama ina exist, pengine umeisahau, but ina existingi. Unaweza angalia the playlist upate other videos, nikikusihi pia uzicheki. I revisited Nonini 2 years ago, 2 or almost 3 years now. Sijai noticingi Nonini alikuwa and mwenzake hapa pia wake colleague wake Jua Cali amenileta hapa. But before niwaze kufanya hii video, the real reason, the only reason naifanya na nili have this idea ni kwa sababu I came across this video kwa my YouTube, Mtu Saba. The name ili capture my attention, the thumbnail pia ili capture my attention, ilinipatia a 90s feel, which is also the case kwa the video. Alafu kwa thumbnail kuna msee ako na a spray can, nilikuwa curious kuicheki, nikaiona kidogo, nikajisimamisha, nikasema I have an idea, nikacheck the description, alafu nikasema ngoja, I think I would want to react to it. There is a video after this that nafanya, so by the time you're watching this pengine imetoka, maybe ijatoka, maybe kuna link imeappear, but that's the concept. After hii naifanya ni because they share a name, Mtu Saba. So nikiangalia description, my thought process ilikuwa kuona kama ame acknowledge ama ame mention the original Mtu Saba. Juu as I was listening nilikuwa najiambia hii ni kama ile Mtu Saba ya Jua Cali ya very many years ago, juu iko na an absurdist feel to it, iko na humor, vitu kama hizo kwa the lyrics and even the imagery in the video. The few moments, the small part that niliona na nikakumbuka kuna Mtu Saba. So nikasema acha ni revisit hii Mtu Saba ile najua, nijikumbushe what they were saying. Yomka ilikuwa funny, ilikuwa hilarious, ina capture a lot of aspects za life through different lenses. Alafu nisikize hii Mtu Saba ya Adifa, hilo ndilo jina la the artist. So hii ni from Jua Cali's debut album, Jua Cali Sector, ile pia sijasikiza in forever, so that's why tuko hapa for this revisiting. Alafu nisikize hiyo ingine because I know the original, nilikuwa nataka ku connect kwanza. I could almost swear kulikuwa na video ya hii ngoma but sijaipata, but Jua Cali featuring Nonini na Mahatma, Mtu Saba.
Ah, mi asia kwage wamenibamba.
Mi wase
Jua Cali, sijui Nonini, Mahatma, mi hawakwage wamenibamba kwa sababu hawakwage real.
hawa, Mahatma, Jua Cali na uchali no nini wangu jua kwangu amenibamba kwa sababu jua sisi
Labda sini wageni Mtu Saba.
Labda sini wageni Mtu Saba, labda sini wageni.
Labda sini wageni Mtu Saba. Labda sini wageni Mtu Saba.
Labda mpevu yangu ya leo ndo imenitupisha mbao, labda naandika,
Ni interesting how nostalgia works and how nostalgia na memory work, how unakumbukanga vitu hujasikia in a long time.
labda mpevu yangu ya leo ndo imenitupisha mbao, labda naandika ngoma na sijui mimi nayo, labda manzi yako pia ana habari na anayo, labda best yako mmoja shaipita nayo, labda alirudi pia akapatia mwalimu wao, labda mwalimu wao alipatia pia walimu wenzake, labda mmoja alirudi akapatia bibi yake, labda bibi yake alipita pia na mbochi wake, labda mbochi wake alipatia pia mtoto wake, labda mtoto wake iligawa kwa dereva na makanga wa namba 4, labda hesabu iliongezeka ikafika so 4, labda mmoja wao ni manzi yako ule mwingine, ama tumerudi pale pale mahali tulianzia, ama wale wale jamaa tunapatana nao kwa njia, wengine wanahama, Wengine wako tu bezo wamesimama, wengine wanatembea, wengine wako mlangoni kwa matatu wanabembea, wengine wanauza duka, wengine jana walikuwa mafala lakini leo wameshtuka, wengine wanacheza mpira, wengine walikuwa na deni na sasa wanafikiria kulipa.
Mahatma tulianzia.
Kuna buda fulani alidedi zamani, aliniuliza si ni wageni wa nani kijana, labda unaweza niambia si ni wageni wale, si ni wageni wale, Si ni wageni wale.
Twende.
Haya, Mahatma alitake direction ya kuongelea communal spreading, communal sharing. Alafu ameget into other things akimaliza the opening lines kuhusu jaba, alafu ameenda kwa this long part of the verse akidelve into maswala ya jamii na maswala ya kushare na kupeana. Kitu ilikuwa ni mention earlier ni vile from the onset the song imeanza inakuput into a world ya mtu kusema sipendi hawa wasee juu hawanibambi, hawezi keep it real. Na kulikuwa na hizo beats in albums then late 90s early 2000s in hip hop, which is where Juliani, Mahatma, Nonini come from the school of hip hop, they come from the world of hip hop. So that's one. Alafu secondly ni how collaborative the song is from the chorus itself. Mahatma ameanza, Nonini akasema the same words, akarudia the refrain, alafu Jua Cali pia, then tukaingia kwa the song.
Si ni wageni wale kuja kwenyu ka tumebebana. Si ni wageni tukitoa njumu mapua mnazibana. Si ni wageni wale wanza kula na mkono hatujanawa. Si ni wageni wale upita mobile zenyu mkikaa mbaya. Si ni wageni
So vile verse ya Nonini imeanza imenikumbusha for vile Mahatma ameanza, alafu ameenda na the subsequent part of verse yake focusing on this one theme na building, so imeflow, huyu alipea huyu, huyu alipea huyu, huyu alipatia huyu, ikaendelea before huko mwisho when ameipeleka kwingine. Similarly na Nonini vile ameanza, wale wageni ukitualika tunakuja tukiwa tumejazana, tukitoa njumu mapua mnazibana, tunakula bila kunawa. So hiyo scheme na hiyo idea ya wageni kukaribishwa mahali, wageni kuingia mahali, then ameibadilisha. Kikaa mbaya tunazichukua matenje, but building the story. The song itself ni anecdotal, ni vignettes.
na mkono hatujanawa. Si ni wageni wale upita mobile zenyu mkikaa mbaya. Si ni wageni wale kutuliza ka tunataka chai. Si ni wageni wale ujibu ndio na mkate na mayai.
Mna mayai wageni.
Si ni wageni wale tukishika remote machane tunazichokora. Si ni wageni wale uchafu wa choo saa zote tukinyora. Si ni wageni wale kuja kwenyu siku za bash
So pia kwa mafone pia ni kuibia watu wamekaa mkucheki, I think. Alafu now hiyo part ya Lu, I saw that kwa hiyo video ya Adifa. Kuna scene, kuna shot hapo, tutacheki hiyo video. I remembered kulikuwa na similar thing kwa hii ya kina Jua Cali.
kora. Si ni wageni wale uchafu wa choo saa zote tukinyora. Si ni wageni wale kuja kwenyu siku za bash pekee. Si ni wageni wale hatukujagi kwenyu ile siku umepika sembe. Si ni wageni wale utokea puf na tatu kupiga simu. Si ni wageni wale uchelewesha kwenyu mpaka saa 6 usiku. Si ni wageni wale wacha kitu kubwa kwa choo mpaka ukijaribu kuflash mara kadhaa bado haiendi. Hii maneno ya maflotajo mi sipendi. Si ni wageni wale tokea siku ya harusi atokee siku ya mazishi. Si ni wageni wale kuja kwenyu saa 7 na dishi ilikuwa imehesabiwa tu ya mtu 7.
Mtu saba.
Dishi ilikuwa imehesabiwa tu ya mtu 7. Mtu saba.
Alafu pia ukisikia the beat, rudimentary, unasikia hiyo drum, alafu unasikia kuna this one sustaining note ama sijui ni chord that tunasikia all through, alafu that keyboard phrase that comes in towards the end of the bar.
Mtu saba ndo aliba kwenu juzi. Mtu saba alipiga baba
Hiyo iliko sustained, alafu kuna hiyo
kongeta juzi. Mtu saba alikata kulipa kwa matatu jana.
Mtu saba.
Mtu saba ndo aliba kwenu juzi. Mtu saba alipiga baba kongeta juzi. Mtu saba alikata kulipa kwa matatu jana. Niyo matatu kinga kwa karao
mtu saba ndio aliiba kwenyu juzi. Kuna wengine ameongelea watu saba kuiba matenje. Sijui kama ilikuwa intentional, but I'm just thinking about that.
juzi. Mtu saba alikata kulipa kwa matatu jana. Niyo matatu kinga kwa karao swali tana. Mtu saba alipiga manzi yako kombi. Mtu milioni 7 apendi piga makofi. Mtu saba anataka kundusha manzi yangu. No mtu saba ni mahomo anapigania ga yangu. Na wengine saba.
Hey, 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 hey. You grow up, your ears grow, your perspectives grow. Sikumbuki. Hey, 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 haya. That was said. Haya.
Chora saba kwa keja yangu. No mtu saba ni mahomo na piga makofi. Mtu saba anataka kunirusha manzi yangu. No mtu saba ni mahomo napigania ga yangu. Na wengine saba wamechora saba kwa keja yangu. Mtu saba peke yake ndio alikuja kwa ile show yako. No
Hey, hey. We, sikumbuki Mtu Saba ikienda huko. Wa, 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 wa. What's interesting? What's interesting? Kwa hiyo ya Adifa kuna hashtag kuna kwa video yake na pia nimeona kwa other videos. Hii hashtag ya reject skinny jeans. Ala, sikujua I'd come across these bars here. Not the homophobia maintains. Cuts across timelines, generations.
Wanataka kunirusha manzi yangu. No mtu saba ni mahomo napigania ga yangu. Na wengine saba wamechora saba kwa keja yangu. Mtu saba peke yake ndio alikuja kwa ile show yako. No mtu saba bado alikata kulipa kwa mlango. Mtu zaidi ya saba alisikiza kwa gari kutoka klabu. Mtu saba akabaki after gari kuchota na matatu. Mtu saba anataka kuchoma kanisa yetu kesho. No ni mtu wa saba kusikia na mazi hivyo hivyo.
Ni madevo.
Mtu saba alishika Mount Kenya akipalilia bangi. Nilishtuka vile niliona kwa TV, kumbe mabistro mtaani. Mtu saba, mtu saba. Nilifuta story yao sababu alikuwa anasema mimi si mkali, mimi si mkali.
Labda
Si mkali au si wa true.
Mtu Saba.
Labda sini wageni Mtu Saba.
Labda si wageni, Mtu Saba.
Labda si wageni Mtu Saba.
Nasikia tu how that beat sounds and how your beat ili creatiwa, but hiyo moment kwa hiyo verse ya Jua, kuna vile ningeikumbuka, kuna vile ningeikumbuka. Hiyo ni Mtu Saba. Iko na hizo moments zake za humor, definitely ku put together hizi situations zile ni disparate, but putting them together kwa a verse one after another, anecdotal vignettes, tiny bits. Watu saba walikuja show yako wakulipa kwa club afterwards kutoka, watu walipatikana Kikinda, ako na shamba Mount Kenya. Out of wote ndio verse yake imekuwa hivyo the most erratic, so ku pick scenarios na kuzi blend pamoja kwa a verse, na wote wamekuwa na hizo scenarios that unaweza make light of, unaweza make fun about, unaweza laugh at. Hapo sikumbuki hiyo part. Watu saba wanampiga. Wa. I remembered it to be, sijui, I think kuna video, sijui, inaweza kuwa Mandela effect, but I remembered it to be maybe with the video more humorous than the lyrics here are. Sijui kama kulikuwa na visual component to the song that made it so. I think so. I could be wrong. I could be wrong. Sijasikia ngoma in a long time, in a long time, in a long time. We niambie vile una ihisi. Think kuna wote wamekuwa na moments, and unaweza extrapolate other conversations from what each of them alisema kwa verse yake. Nonini alikuwa alimaliza na wageni wakuja saa 7, dishi ilikuwa ya Mtu Saba. Mahatma alikuwa na make a societal point through verse yake, alafu Jua amemaliza na kuongelea vile something that imetie to vile ilianza ya kusema watu si keep it real. Right, so amemaliza na hiyo point. So sijui kama hiyo connection hivyo ilikuwa deliberate. Ni interesting ku Think about. But that's Mtu Saba ya Jua Cali from Jua Cali Sector, debut album yake ya the mid 2000s. Acha tusikie hii ingine, so tupatane kwa hiyo video.